Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji wetu wa BeaTV? Karibu sana katika channel yako bora sana, channel ambayo inakupa updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Umechagua njia iliyo sahihi, sehemu sahihi kabisa pa kupata zile updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Simba Sport Club imeweka wazi wachezaji ambao itaachana nao au itawapa mkono wa kwaheri baada ya msimu 2024 2025 kumalizika. Na Simba inapambana kuhakikisha inatengeneza kikosi kinakuwa bora sana. Ukimya wa Simba huu unaashiria jambo kubwa kwelikweli ambalo litatokea baada ya dirisha kubwa la usajili kufunguliwa tarehe 1 ya mwezi wa 7 na litafungwa tarehe 7 ya mwezi wa 8. Simba ipo kimya kwenye suala la usajili mpaka hivi sasa, inasajili kimya kimya, haijaanza kuweka wazi wachezaji ambao itawasajili kwenye dirisha hili dogo la usajili, na tayari imeweka wazi jumla ya wachezaji 10 ambao itaachana nao baada ya msimu 2024-25 kumalizika. Mchezaji wa kwanza kabisa ambao Simba wameachana naye kwenye dirisha kubwa la usajili na hatokuwa sehemu ya kikosi cha mnyama Simba Sport Club ni mashine ya kazi ambaye anaitwa Muzamil Yasin Salemba, kiungo punda kweli kweli, mchezaji ambaye ni raia wa Tanzania, mwamba kutoka Kigoma, mchezaji ambaye amedumu kwa zaidi ya miaka 8 akiwa na kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Sasa rasmi kwamba Mzamiru Yasin Salemba amepewa mkono wa kwaheri, yani thank you na uongozi wa Simba Sport Club, ambapo kocha mkuu wa klabu ya Simba Fadlu Davids kutoka South Africa ameuambia uongozi wa Simba kwamba hauoni umuhimu wa Mzamiru Yasin. Mzamiru Yasin ambaye msimu wa 2024-25 hajapata nafasi ya kocha Fadlu Davids kwa kumweka kwenye kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Amekuwa na wakati mgumu kweli kweli akiwa na kikosi cha mnyama Simba kwenye msimu wa 2024-25, na Fadlu Davids kwa ameona hakuna umuhimu wa mchezaji huyo kuendelea kubaki kwenye kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Lakini pia mchezaji mwingine ni beki ambaye alisajiliwa kwenye dirisha kubwa la usajili kwenye msimu wa 2024 2025, na huyo sio mwingine ni mzee wa spidi Kelvin Kijili, beki wa kulia wa klabu ya Simba Sport Club. Simba Sport Club tayari imeachana na beki huyo raia wa Tanzania Kelvin Kijili ambaye alisajiliwa kwa matumaini makubwa ya kuleta kuja kuongeza nguvu kwenye klabu ya Simba Sport Club, lakini ameonekana kuendana na mfumo wa kocha Fadlu Davids, na mchezaji huyo amepewa mkono wa kwaheri. Kelvin Kijili ambaye alikuwa na matumaini makubwa, mashabiki wa Simba walikuwa na matumaini makubwa kwake kuhakikisha anakuja kuongeza nguvu kutokana na ubora wake mkubwa wa kushambulia kwa kasi na kurudi kuzuia kwa kasi, lakini msimu umemwendea vibaya kabisa na uongozi wa Simba umeamua sasa kuachana naye na kumtakia kila la heri na kutafuta changamoto sehemu nyingine. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye hajapata nafasi katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club na usajili wake ulikuwa unategemewa kwa hamu kubwa kweli kweli, ulikuwa unategemewa kwa kiasi kikubwa kuja kule kuwapa furaha wana Simba, ni mashine ya kazi ambaye anaitwa Augustine Okejepha Rastamane. Augustine Okejepha ambaye hakuwa na mwendelezo mzuri, hakuwa na msimu mzuri wa 2024-25 tangu atue kwenye kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Tumemwona takriban mechi 2-3 akiwa amevaa uzi wa mnyama Simba akicheza katika msimu wa 2024-2025. Sasa rasmi wiki siku tatu zilizopita Simba uongozi wa Simba uliamua sasa kumwaga mchezaji huyo na kumpa mkono wa kwaheri na kuamua sasa kurudi nyumbani na kutafuta changamoto katika vilabu vingine tofauti na mnyama Simba Sport Club. So Augustine Okejepha, mashine ya kazi, the Rastaman, hatokuwa ndani ya kikosi cha mnyama Simba Sport Club kwenye msimu ujao wa 2025 2026. Lakini pia mchezaji mwingine ni Baba Esa Shomari Kapombe. Jambo la kushangaza, jambo la kusikitisha, Shomari Kapombe licha ya kuwa na msimu bora, licha ya kuwa na msimu mzuri katika msimu wa 2024-2025, lakini kwa taarifa zilizopo ni kwamba Simba Sport Club ipo tayari kumwachia au kumwaga au kumpa mkono wa kwaheri mchezaji huyo Shomari Kapombe kutoka Tanzania, Baba Esther, licha kuwa na performance bora, licha ya kuwa na performance nzuri kwelikweli. Shomari Kapombe ikumbukwe kwamba alitua kwenye klabu ya Simba Sport Club kwenye msimu wa 2017 2018 akitokea kwenye klabu ya Azam FC, na sasa amedumu kwa zaidi ya miaka 6 kwenye klabu ya Simba. I mean, amedumu kwa zaidi ya miaka 8 kwenye klabu ya Simba Sport Club. So Simba Sport Club imeweka wazi kuachana na Shomari Kapombe na kumtakia kila la heri popote aendapo. Licha ya taarifa hiyo kuto kuweka wazi na peji ya Simba, lakini kwa taarifa zilizopo za chini chini ni kwamba kocha Fadlu Davids hajavutiwa na Shomari Kapombe, na hivyo ameuambia uongozi wa Simba kwamba anahitaji beki namba 2 ambaye ana uwezo mkubwa, ambaye ana uwezo mpana kwelikweli, tofauti na Shomari Kapombe. Lakini pia mchezaji mwingine ni Aishi Salum Manula ambaye tayari hapo jana ametambulishwa rasmi kwenye klabu ya Azam FC. Hii ni baada ya kumalizana na uongozi wa Simba Sport Club na mkataba wake uliweza kumalizika na kuamua kijana huyo kuamua sasa kurudi nyumbani. Ikumbuke kwamba naye Aishi Salum Manula alitokea kwenye klabu ya Azam FC kabla ya kutua kwenye klabu ya Simba Sport Club. Sasa rasmi hapo jana usiku ameweza kutambulishwa rasmi kwenye uongozi kwenye klabu ya Azam FC, na huyu TEO ambao unaweza kumuita Tanzania 1 naye tayari ameondoka kwenye kikosi cha Azam FC licha ya cha Simba Sport Club, licha ya mchezaji huyo kutokupata nafasi mbele ya Musa Pimpin Kamara, lakini kocha hajavutiwa na kiwango chake, na ndio maana Aishi Salum Manula alikuwa pati nafasi kabisa kwenye kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Lakini pia mchezaji mwingine ni Hussein Kazi, beki wa kushoto katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Hussein Kazi ambaye alisajiliwa kwenye kikosi cha mnyama Simba kwenye dirisha lililopita, dirisha la usajili, dirisha la kiangazi baada ya msimu wa 2023-24 kumalizika, mchezaji huyo alisajiliwa kwenye kikosi cha mnyama Simba Sport Club. So Hussein Kazi tayari amepewa mkono kwa heri na klabu ya Namungo kutoka Lindi, wauaji wa Kusini. Namungo FC wanapambana kuhakikisha wananasa saini ya mchezaji huyo, lakini Hussein Kazi hatakuwa katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club kwenye msimu wa 2025 2026. Hii ni baada ya mnyama Simba Sport Club kupata beki hatari kweli kweli, beki ambaye ana kiwango bora sana na ambaye atakuja kuziba katika eneo la beki wa kushoto. Lakini pia mchezaji mwingine ni Musa Pimpin Kamara. Musa Pimpin Kamara, raia wa Guinea, mwamba ambaye alitua kwenye dirisha kubwa la usajili na akasaini mkataba wa mwaka mmoja. Kwa taarifa zilizopo, hakuna maongezi kati ya uongozi wa kati ya management ya Musa Pimpin Kamara lakini pia na uongozi wa klabu ya Simba Sport Club. Licha ya golikipa huyo kuwa na ubora mkubwa, licha ya golikipa huyo kuwa na uwezo mkubwa kwelikweli kwenye msimu wa 2024-2025, lakini kwa taarifa zilizopo ni kwamba Simba unahitaji kuachana na golikipa huyo. Licha ya taarifa hizo kuto kuweka wazi, na Simba Sport Club inatajwa kwamba wapo sokoni kutafuta golikipa mwingine ambaye atakuja kuziba au kurithi namba au nafasi ya Musa Pimpin Kamara. Na moja golikipa ambaye anatajwa ni Issa Fofana kutoka Al Hilal Omdurman ya Sudani ambayo inashiriki ligi kuu ya Mauritania, golikipa namba 1 wa Al Hilal ya Sudani. So Musa Pimpin Kamara anatajwa kwamba pengine anaweza kaondoka kwenye kikosi cha mnyama Simba Sport Club, na ndio maana Simba hivi sasa imeamua kuingia sokoni kutafuta golikipa mwingine kwa sababu Musa Pimpin Kamara na mkataba wake umemalizika tayari baada ya msimu 2024-2025 Kutamatika na mkataba wa Musa Pimpin Kamara umemalizika kwa sababu mchezaji huyo alikuwa amesaini mkataba wa mwaka mmoja. Lakini pia mchezaji mwingine ni ukuta wa Yeriko ambaye anaitwa Che Malone Fondoh. Ukuta wa Yeriko, inatajwa kwamba Che Malone Fondoh anaweza akapewa mkono wa kwaheri baada ya msimu wa 2024-2025 kutamatika, licha ya taarifa hizo kuto kuwekwa wazi rasmi kupitia peji ya rasmi ya uongozi wa Simba, lakini inasadikika kwamba kocha Fadlu Davids haridhishwi, hawajaridhishwa na mwenendo au na kiwango cha Che Malone Fondoh, na inatajwa kwamba beki huyo anaweza akaondoka na kurejea nyumbani kwao kwa sababu kocha Fadlu Davids ameshapata mchezaji ambaye ameuambia uongozi wa Simba utafute mchezaji ambaye ana kiwango bora, ambaye ana kiwango kizuri, ambaye atakuja kuongeza nguvu katika eneo la katikati au sio, katika eneo la ulinzi. Lakini pia mchezaji mwingine ni Fabrice Luamba Ngoma. Kama nilivyoripoti hapa awali kwamba Fabrice Luamba Ngoma tayari ameshaondoka kwenye kikosi cha mnyama Simba Sport Club, na ikumbuka kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Fabrice Luamba Ngoma aliweza kuwaaga mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, lakini pia na benchi la ufundi kwa kuandika kwamba nitawakumbuka na Simba itabaki kwenye moyo wangu. Lakini pia na Simba Sport Club iliweza kumwaga Fabrice Luamba Ngoma kupitia ukurasa wao wa Instagram na kumtakia kila la heri huko aendako. Na ikumbuke kwamba Fabrice Luamba Ngoma alienda kama mchezaji huru, yani free kabisa na free agent, na mchezaji huyo tayari ameshatimka kwenye uongozi kwenye klabu ya Simba Sport Club, na hivi sasa timu ambazo zinahitaji saini zake ni moja wapo ya AC Vita Club, TP Englebert Mazembe wanahitaji saini yake baada ya kuondoka kwenye kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Na Simba Sport Club inapambana kuhakikisha inanasa au inapata saini ya kiungo ambaye atakuja kurithi namba ya mwamba huyu hapa ambaye anaitwa Fabrice Luamba Ngoma. Simba Sport Club wanapambana kuhakikisha wanatengeneza kikosi chao kinakuwa bora, kikosi kinakuwa mujalabu kabisa na kinakuja kuonyesha baraa zito kweli kweli kwenye kikosi cha mnyama kuelekea msimu ujao 2025 2026. Lakini pia mchezaji mwingine ni mashine ya kiazi ambaye anaitwa Elie Mpanzu Kibisa, au unaweza kumuita Kibisa wala kutoka DRC ya Congo. Bwana, nikwambie tu kwamba Elie Mpanzu alisajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili. Na kwenye dirisha dogo la usajili Elie Mpanzu alisaini mkataba wa miezi 6. Mpaka hivi sasa Elie Mpanzu hajasaini mkataba kwenye kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Licha ya management ya Simba kwa kumbembeleza kumtaka saini mkataba, lakini vilabu mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania, vilabu vikubwa vinamhitaji mchezaji huyo, na mchezaji huyo ya mambo yapo mawili, aidha kubaki kwenye uongozi wa kubaki kwenye klabu ya Simba au kuondoka Simba Sport Club, kwa sababu vilabu vikubwa mbalimbali vinahitaji saini ya mchezaji huyo, ikiwemo Genk kutoka Ubelgiji inamhitaji Elie Mpanzu. Mambo yatakuwa vipi? Endelea kuwa na BeaTV kwa sababu hapa ndipo sehemu sahihi kabisa hapa kupata zile updates na habari mbalimbali za kimichezo ya burudani, ikiwepo tetesi za usajili, misimamo ya NBC Premier League, lakini pia na usajili uliokamilika. Yote yanapatikana hapa. Make sure una subscribe, una like, una share, pia una comment ili uweze kuwa wa kwanza kupata zile updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ukisubscribe unakuwa umejihakikishia 99% za kupata zile updates ambazo wewe umekuwa ukizitafuta na ukizihitaji na kufikia kwa usahihi kabisa. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kwa Instagram, Facebook, Twitter au X kwa jina la Beatus Emmanuel _TZ. Huko kote utaweza kupata habari kwa usahihi kabisa na utaweza kupata habari zetu kwa ubora kweli kweli. Lakini pia usiache kutufollow kwenye mitandao yetu hiyo ya kijamii. Hii ni BeaTV, nikutakie wakati mwema. Bye bye na kwaheri.